Tukisonga mbele, mwaka jana zaidi ya watu 50 waliuawa kinyama katika eneo la Nadome kutokana na vita baina ya jamii za Pokot na Wasamburu. Mwaka mmoja baadaye, jamii hizo mbili kwa sasa zimezika uhasama huo katika kaburi la Sahau na kuendelea katika uwiano miongoni mwao. Mwanahabari Victor Ogalle anatuarifu zaidi kutoka kaunti ya Baringo.
Safari ya kuelekea Nadome, eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, ni yenye vikwazo vingi kutokana na hali mbovu ya barabara. Tunawasili katika kijiji cha Nadome mwendo wa saa 6 mchana na wakaaji wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Eneo hili litakumbukwa kwa mauaji ya kinyama mwaka jana baina ya jamii za Turkana na Wapokot. Peter Nang'ole aliye na miaka 70 ni naibu wa chifu wa kata ya Katir. Nang'ole amesalia na kumbukumbu za tukio la mwaka jana ambapo nduguze wawili waliuawa kinyama kwenye mapigano hayo. Kwake yeye ameapa kuwa hawezi kuvuka mto Suguta kuelekea eneo la mauti kwani linaleta kumbukumbu za wenzake.
Mbeleni tulikuwa na mgorogoro na Pokot kati ya ile vita tu ya wizi ya ng'ombe ambaye tulikaa baada ya muda mrefu sana tumeweza kuafikiana na kusikizana na kukaa pamoja. Yes, otherwise kwa saa hizi tuko pamoja kama ndugu na dada. Yeah. Saa hizi tunakaa na Pokot Lomelo Trading Center ambaye shopping center ya kila mtu Turkana na Pokot yote ni hapo.
Hatua chache tunakutana na Loter Mokog akiwapeleka ng'ombe wake mtoni. Loter ni miongoni mwa wapiganaji wachache walionusurika kifo kwenye mapigano hayo, na sawia na Nang'ole hawezi kuvuka mto huu kwani anaamini kuwa italeta laana maishani mwake.
Hakuna mtu hata mmoja alishughulika wa Pokot kwa Waturkana kuzika mtu wao, waliziacha vile na ziko zinatapakaa kule, wanaishi tu pembeni pembeni, lakini hawajaishi ile maboma walifahamiwa nayo.
Kijiji hiki cha Nasorot kwa wakati mmoja kilikuwa na watu, lakini kwa sasa ni pahame baada ya mapigano hayo. Tunaelezewa kuwa eneo hili ndilo lilikuwa na idadi ya juu zaidi ya walioathirika. Kwa sasa limesalia kama gofu tu.
Unajua wale watu waliuawa waliamua kuteremka chini, hakuna mwenye alibaki hapa tena.
Tayari serikali ya kaunti ya Turkana imo mbioni kukamilisha kituo cha polisi cha Kapedo ili kudumisha usalama eneo hilo na kusaidiana na vikosi vya maafisa wa usalama. Victor Ogalle, KTN News, kaunti ya Turkana.